Baada ya jana RSM Media kuripoti taarifa iliyokuwa ikimhusisha mwenyekiti wa Kitayosce Football Club Bwana Yusuf Kitumbo ya kutaka kujaribu kuwarubuni baadhi ya wachezaji wa Fountain Gate kwa kuwatumia kiasi cha shilingi milioni 2,470,000 wachezaji hao ili timu yake ya Kitayosce iweze kupata matokeo katika mchezo uliochezwa Aprili 29 katika uwanja wa CCM Gairo, ambapo katika mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Chanzo chetu kimefanya mahojiano na mwenyekiti huyo wa Kitayosce Bwana Yusuf Kitumbo na kuzungumza naye kuhusiana na tuhuma hizo ambazo zimeelekezwa dhidi yake kuhusiana na rushwa dhidi ya wachezaji wa Fountain, na hivi ndivyo mazungumzo yalivyokuwa. Hii ni RSM Media, mimi ni Rahim Shaban.
Tuhuma wamezielekeza kwako kwamba ulijaribu kuwalaghai wachezaji wa Fountain Gate kwa kuwapa kiasi cha fedha na wanasema wana uthibitisho. Sasa sijafahamu, nataka kusikia kutoka kwako unasemaje?
Kwamba tulifanya nini?
Kwamba wanasema kuna tuhuma ambazo wanazitoa kwako na wanasema wanazipeleka TAKUKURU pamoja na TFF kwamba kuna kiasi cha fedha kama shilingi milioni 2 ambazo ulizituma kwa wachezaji wao ukijaribu kuwalaghai ili waweze kuchomesha kwenye mchezo wa jana.
Sasa kama tulichomeka kiasi cha pesa ili tuwalaghai wachezaji wao, manake tulikuwa tunataka wacheze chini ya kiwango tupate matokeo. Sasa ikawaje mpate bila, inakuwaje toke bila bila, na kama tulitoa pesa tukawapa wachezaji wa Fountain Gate? Hayo ni maneno tu.
Inaweza kuwa labda inaweza kuwa ni labda kwa sababu walikataa.
Walikataa nini wakati kama wameshapokea? So wanasema wana ushahidi wa message kwamba tumetuma kiasi cha pesa kwa wachezaji wa Fountain Gate.
Ndio.
Hatufanyi mpira, sisi hatuchezi mchezo wa namna hiyo bwana. Haya ni maneno tu wanatumia kila siku kusumbua watu na nini, ndio vitu kama hivyo. Hakuna kitu kama hicho ambacho tunaweza tukafahamia kiongozi. Sisi tunaendelesha mpira, hatuwezi kufanya ujinga kama huo hata siku moja. Haya ni maneno tu.
Okay, labda kiongozi, labda kwa upande wako wewe unawaambia nini viongozi ambao wanafanya vitu vya namna hii?
So mimi siwezi kuongea kitu chochote kwenye jambo kama hilo, kwa sababu sisi tumeandaa timu ya kupambana. Na tangu unaona tumeanza kucheza ligi, Kitayosce inapata matokeo mazuri nyumbani na ugenini. Sasa tuhangaike tusajili wachezaji wazuri wa kimataifa, alafu tuanze kutoa na hela tena. Unatoa hela za kazi gani? Hayo ni maneno tu yapo, ni fitina za kwenye mpira, vipo hivyo vitu. Kwa hiyo hatuna jambo kama hilo sisi.
Wana ushahidi lakini wanao wanasema. Na
Kama ushahidi wanao, ziko mamlaka zinazohusika. Kuna mamlaka zinazohusika ambazo wao wameshapeleka malalamiko yao. Tusubiri mamlaka zifanye uchunguzi, zitatoa majibu ya kile ambacho kinasemwa. Sasa wakizungumza tu hivi kwamba wana ushahidi, sasa haitasaidia, lakini kwa sababu mamlaka za kiuchunguzi zipo na wameshapeleka hilo jambo huko, nafikiri wasubiri tuone kile ambacho mamlaka zitafanya.
Okay. Mi nikushukuru sana mkuu kwa ushirikiano wako.
Asante kaka, asante sana.
Mtazamaji wa RSM Media, hatukuishia hapo, bali tulienda mbali zaidi kutaka kujua mazungumzo hayo yanayosemekana ni ya mwenyekiti wa Kitayosce wakati anazungumza na wachezaji wa Fountain Gate Football Club kabla ya mchezo, ni nini walikuwa wakizungumza. RSM Media imekusogezea mazungumzo hayo. Usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike.
Halo.
Ndio nakusikia.
Vipi?
Nilikuwa natumika sana.
Nani? Sasa unajua nilikuwa namuita mmoja mmoja hapa sehemu hapa. Unajua mambo ya pweza haya. Kwanza kwa sababu
Na mimi nilikuwa natumika.
sikiliza sasa. Hii hela unajua sijaitoa. Tumetoka mazoezi jioni.
Yeah.
Ila nilikuwa namuita mmoja mmoja, namuelekeza, namuonyesha. Kwa sasa yani issue iko hivyo. Kwa sasa na yule mwambie sasa atulie, aache tena masuala ya kupiga piga tena simu, yeye atulie. Yani mwenyewe nitampigia simu.
Apigi simu. Yeye hawezi kupiga simu, mimi nishamwambia kila kitu. Na hapo na yeye kafika hapo na mipango yote iko vizuri. Na amefika hapo anaenda Morogoro. Kesho anarudi tena kwa sababu Morogoro siku watu wanaenda kuwapokea faulu wao tena Gairo.
Marefa hao.
Na marefa sio Mumba yupo hapo.
Mumba yupo.
Mumba mdogo. Yupo Mumba mdogo. Alafu na katibu yupo. Kwa hiyo kuna vitu vyote vimekwenda vizuri.
Anakatibu.
Yaani picha yote umeicheza wewe kwa sababu katika ile kundi hilo Yaani wewe ndio unakwenda kule. Yaani kule unakwenda kule kucheza ligi kuu. Hiyo tushakubaliana kabisa kabisa, kwa sababu nimwambia sasa huyo hana mipango hiyo. Na yule yuko karibu na Alimu, lakini sio Alimu, ni Mwanza. Mimi ni Morogoro na wewe ni Morogoro. Kwa hiyo hiyo tushakubaliana kila kitu, lakini picha yote unahakikisha unaicheza wewe mpaka game inaisha. Ndio tulivyokubaliana hivyo.
Da, haina shida, haina shida. Hilo limeisha. Kikubwa kwanza ngoja, kwa sababu mwenyewe nilimwambia kuna watu hata wawili watatu nitamwambia bwana mzigo umepata.
Gwaga yupo
Eh?
kwenye ile kundi? Gwaga yupo?
Nani?
Gwagwa.
Hasa kwa mimi si ndo namuendesha hapa. Kucheza kwenyewe mimi ndo
Gwagwa anacheza chezi?
Eh?
Gwagwa anacheza chezi?
Anacheza.
Haya, mimi niambia issue ya Gwagwa.
Nani?
Yeye aliniambia issue ya Gwagwa, nikamwambia Gwagwa namjua mimi, aidha alitaja jina lile lingine la Gwagwa anatumia kwenye leseni.
Alitaja Juma Senkumbo.
Nikamwambia mimi namjua huyo anaitwa Gwagwa wa Kilosa Morogoro. Mimi anasema kuna Morogoro beki na nini, nikamwambia huyo anaitwa, sio namuita Gwagwa, habari acha ya leseni na kuita jina lake hivyo.
Bosi. Hilo limeisha. So unajua mechi yenyewe imekaa kaa vibaya. Kwa hiyo mambo ya swala ya simu simu hivi unatoka nje vipi yule vipi yule, sasa na ajinga wengine wa Tanzania.
Sasa lakini hapo lazima unakuwa unajiongeza, unapima mzani kwa sababu
Hebu ngoja bosi. Wewe mimi mwana intelijensia. Subiri kwanza, amenipigia huyo jamaa wewe. Naye nimuelekeze sasa hivi.
Sasa wewe fanya, umesikia? Wewe fanya mpango. Mimi nikaangalia mechi ya Man City.
Bosi hebu subiri kwanza, haya subiri.
Hiyo nyingine achana.
Mtandao mbaya ndio
Ah, ndani ilikuwa shida, nimetoka nje.
namba nyingine basi hapo nipigie.
Ah, nimetoka nje tayari.
Okay, vipi mambo?
Ah, safi tu kiongozi.
Nini inaendeleaje?
Ah, bana sisi tunamshukuru Mungu wazima tu bosi wangu.
Naam.
Namshukuru Mungu wazima tu bosi, ndio hivyo tumebakiza mechi hizo mbili.
Vipi ya kwetu wanataka kutubania au mnataka kutusaidia mdogo wangu?
Ah, kwa sababu kiongozi hapa bana wanasema tushinde mechi zote ili tucheze playoff. Kwa hiyo hapa ndo kauli iliyopo ya mechi zote. Ndio.
Nani kasema kauli makao?
Bosi ndio, bosi kasema hivyo kwa sababu naye anataka tucheze playoff. Ndio.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sasa wewe vipi unaonaje mdogo wangu?
Sijajua hapo bosi umemaanishaje hapo.
Unaona jamaa unaona kama unakuwaga ushacheza hapo au hujacheza?
Na nimecheza toka nimekuja dirisha dogo hamna mechi sijacheza. Nimecheza mechi, nimecheza zote. Ila nyingine naanza nyingine naingia sub.
Sabwe nimeona. Basi mdogo wetu ufikirie maanake nyumbani huku.
Na ni sawa kiongozi unayosema, mimi nakusikiliza. Nakusikiliza bosi wangu.
Cha kwako hiki, cha kwako hiki.
Nafahamu. Ndio.
Weka fikra hapo niambie tufanyeje.
Ah, sawa bosi.
Endelea mdogo wangu.
Nimekuelewa. Ndio.
Unaipata jona una mbili mwenzako ana tatu. Leo unaipataje?
Ya, kuna ugumu, kuna kaugumu fulani hivi.
Alafu uende ukaifungie pamba nyumbani dakika hizi.
Ah, hiyo nayo mechi ngumu. Hiyo mechi nayo ngumu. Mechi ngumu hiyo.
Yaani ukaifungie Pamba Mwanza. Kweli inawezekana hiyo mdogo wangu hata unaiona.
Ah, hiyo ngumu bro.
Wewe ni kupeana maneno tu ya kutaka watu wawe na hivi na hivi, lakini ni kutaka kama kutakuharibiana fulani.
Ndio.
Unajua hapa ni nyumbani na una uhuru wa kuongea chochote na nini na nini ukaongea.
Ah. Nalifahamu hilo bosi.
Kwa hiyo wewe liangalie hadi utakavyoona, alafu tukawa tunasuana hapa, kaka tufanye hivi, kwa mkurugenzi mzee hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, twende tufanikishe lengo huo.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua huko sisi ni kwako.
Kweli.
Ukio kokote shida unatuana, baba mimi narudi nyumbani. Mlango uko wazi. Na nyinyi ndio nangu mmepambania kitu.
Kweli
Siku iliyopita baki kidogo tungefanikiwa. Unaelewa?
na mimi nataka nirudi Premier. Na mimi nataka nirudi Premier bro.
Sasa sio daraja la kwanza tena cha Mungu. Sio.
Ni kweli.
Sasa utarudi Premier na timu gani? Unaelewa?
Ndio.
Lakini hiki hapa cha kwako ukipiga tu simu moja, baba, Arudi nyumbani. Timu ipo ya kwako hii, ya Mungu, wewe mwenyewe tu.
Sawa sawa mzee.
Kwa hiyo lifikirie jambo, angalia, usitaki umwambie mtu yote. Wewe mwenyewe fikiria, hapo utaniambia mimi bwana.
Siwezi. Siwezi. Ndamwambiaje sasa Faza? Yaani mimi nianze kuongea hivyo? Mimi mtu mzima Faza.
Kwa hiyo mwenyewe sio kama labda mimi nakujua hivi vizuri.
Ndio.
Mimi nakujua hivi vizuri, unaelewa?
Ndio.
Kujua vizuri, tumesha naona ni family vizuri, tumeshakaa pamoja.
Kweli, kweli.
Unaona? Kwa hiyo inapotokea mambo kama haya, najua tu unaangalia namna ya kuweza sana basi.
Kusaidiana. Kweli Faza.
Unaona?
Mzee.
Kusaidizana tu, kusaidizana hiki pia sawa, hapa tujidai na wakati. Mje mjaribu tena hapa, mtoke mwende mkapambane tena huko, kaonekane sasa kwenye Azam TV, maisha mengine yaanze kuendelea. Unaelewa mdogo wangu?
Nakuelewa sana Faza.
Kwa hiyo ulifikirie hilo pale, alafu utaniambia kwamba tunafanya nini na nini, utaniambia hata usiku utaniambia. Sawa.
Haina shida.
Alafu kama kuna mipango yote unaona hii mipango inataka kutufelisha, unaniambia mzee, hapa tufanye hivi na hivi na hivi. Unaona?
Haina shida mzee. Mimi nataka nirudi Premier, kwa hiyo lazima nifanye hivyo hapo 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 nyumbani.
Umeona?
Lengo langu mimi kurudi Premier, nataka tena nijitafute.
Premier sasa utarudi kwa watu wanaokujua.
Ndio.
Unaona? Hii timu yako wewe mwenyewe umevuja jasho huku ya Mungu.
Ni kweli, ni kweli Faza.
Cha kwako umevuja jasho, umetengeneza wewe mwenyewe. Sasa kuna kipindi watoto walikuwa na wewe huna thamani yoyote tena hapo hapo ulipokuwa.
Ni kweli. Kweli.
Lakini uliporudi huku Mungu akakurudisha ukakaa vizuri sana, ukafunga goli nyingi sana. Unakumbuka cha Mungu.
Nakumbuka bosi.
Sasa watu kama hao kwa vile wanatambua thamani yako, maanake lazima watakuwa wanakukumbuka muda wote. Unaelewa hiyo?
Kweli, kweli, kweli. Kweli Faza.
Mimi nafikiri wewe pambana, turudishe chetu hiki juu, tumalize mchezo. Hata ukitaka siku ikiisha, ondoka zako ndio Tabora kwa watu, wala hamna shida.
Haina shida Faza, kama uhakika kurudi Premier haina shida.
Si wewe mwenyewe unaona hiyo, sio tukimaliza tu tumemaliza kazi, au kuna nini kingine tena? Mbona atatusumbua Tabora au Sports Tabora? Kweli.
Kweli mechi ngumu ni hii.
Hiyo tu. Tukimaliza hiyo maana Tabora sisi nyeupe. Unajua?
Nafahamu Faza.
Sasa wewe angalia basi kama kuna namna yote baadaye utaniambia kwamba bwana labda hivi hivi tufanye hivi na hivi na hivi. Unaona? Hasa kuna mipango mingine yote ile unajua kwamba hii inaweza ikatoa athari, unasema mapema. Kwamba mzee hapa tupambane kwa hii moja mbili tatu tufanye hivi na hivi tukae sawa. Unaelewa?
Nimekuelewa Faza.
Maana mimi hapo nilikuwa nataka wewe hapo kwenye hiyo timu.
Ndio.
Alafu mwalimu bado yuko juu sana au kashuka kidogo?
Nani?
Salumu.
Selemani.
Bado kashuka bado yuko vile vile.
Yuko vile vile, yuko vizuri, yuko vizuri. Amecheza mechi zote, yuko vizuri.
Iko vizuri eh? Basi wewe liweke hilo basi vizuri ili tujue tunafanyaje.
Ndio. Sawa Faza. Basi mimi ndakupigia nikishakaa hivi ndakupigia Faza tuongee vizuri. Si unajua hali yenyewe ngumu.
Ngumu, najua. Vipi watoto wenyewe wote mnakaa kamili naongea na zura zura.
Kwa sasa hivi naona wengi wametoka toka lakini
Kila mtu yuko huru na mambo yake. Unajua wewe mwambie cha Mungu. Mimi huyo jamaa ni mtu wangu wa karibu.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Lakini kila mtu ana roho yake.
Kweli.
Sasa uweze kumwambia mtu kitu afa anakusikiza na kuacha kwambii nini, yani ananyamaza kimya.
Kweli.
Yaani unajua ukae kimya umwache, usimwambie tena.
Kweli.
Unaelewa?
Nimeelewa.
Kwa ni kunyamaza tu, chapu kimya, unanyamaza, unaangalia. Lakini sisi tunafanya yetu, tunamaliza. Umerekebisha cha kwako, unajua hapa mimi nyumba yangu nimeshaweka mlango. Baba, kazi yako nimemaliza, mimi nakuja nyumbani, njoo tufanye kazi.
Ndio.
Wewe huna shida na mimi, cha Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Hujanivunjia heshima hata siku moja, hujawahi. Umecheza mimi zako maliza zote. Baba, mimi naondoka narudi nyumbani, nakushukuru kwa moja mbili tatu. Na message yako ndio mpaka leo, unakumbuka?
Ndio, ndio.
Mpaka leo ninayo.
Ndio.
Kwa hii cha kwenu yenyewe tu kikitengeneza kienda tumeokoa cha kwetu. Sasa hii ibaki, hiyo ibaki, hapo unaenda wapi?
Alafu na malengo yangu kucheza Premier, kurudi Premier tena.
Sasa ndio uangalie sasa, Azam atakuchukua, Simba atakuchukua, Mungu atakuchukua.
Hapana. Hapana.
Umeona? Maana kile timu kuchukua ni Kitayosce, kwa sababu ni timu yako. Umeelewa?
Nakuelewa father.
Kwa hiyo wewe mwenyewe angalia. Mimi hapa nilikuwa nataka sana Salum playoff na kitu hiki. Haiwezekani playoff cha Mungu. Wewe unaona playoff inawezekana kweli? Wewe unavyoona.
Playoff ngumu.
Sababu una game mbili ujue, una Mashujaa, una Kitayosce na wale JK na wale Pamba Mwanza.
Na Pamba
Sasa Pamba utamfunga Mwanza.
Hiyo ngumu hiyo.
Umemfunga Kitayosce hajapanda daraja. Haya, wewe utaenda kufunga Pamba Mwanza ucheze playoff ufikishe 48.
Ngumu hiyo.
Alafu kumbuka JKT na wale na nini ni timu ya taasisi, wanaweza wakachiana
Wale majeshi.
wale. Wanaweza wakachiana wale.
Inawezekana ndio.
Ushanielewa tayari hapo.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nafikiri liangalie jambo vizuri, liangalie vizuri jambo, tulia, baadaye utaniambia bwana baba hapa romani 1 2 3 basi.
Ndio.
Wala usio na wasiwasi.
Haina shida mzee.
Haya mwanangu, sasa utaniambia.
Sawa, mchana mwema.
Okay, sawa.
Ndio hiyo.
Halo.
Ukae.
Vipi?
Umeshindaje?
Safi kwema?
Kama vizuri.
Fresh. Hapa nilikuwa natoka nje. Ujumbe nimeupata.
Wapate.
Kwa hiyo mimi ndo wanasema mimi ndo Sterling.
Sawa.
Mimi ndo namaliza mchezo.
Sawa.
Ondoa shaka, yaani amini mimi kwanza. Yaani ondoa shaka, alafu kingine. Yaani mimi ndo mwenye muhimili wote huu.
Na si unajua unaondoka wewe ukai hapo, si unafahamu hicho?
Nisikie, nimeongea na bosi nauli muda mrefu sana. Kwa hiyo wewe swala wewe tulia kabisa, ni wewe kuwa na amani. Kwa sababu hapa nchi ambayo ipo alimu kashachelewa. Nasikia anakuja sijui.
Yuko njiani, hawezi kuja, ile ni mbovu wa miguu, hawezi kuja.
Nimesikia si atakuja mwenyewe si nini, lakini tayari kwa sababu wewe umewahi hapa ndo vizuri. Hapa watu nishawaonyesha kwa sababu leo tumetoka mazoezini jioni sana. Wale nishawaonyesha tayari. Kwa hiyo kesho lazima nichoropoke, kila mtu afe
Acha.
na chake, ila wewe swala wewe ondoa shaka.
Sasa kingine nataka tushauriane mimi na wewe. Hivi sehemu kubwa hawezi kuna hii hawezi kufanya vurugu akapiga red card.
Nani?
Sehemu kubwa
Semkumbo.
yule wa Ifakara yule wa Kilosa. Hawezi kumchafua hata akapiga red card akitoka nje.
Kwa Semkumbo, yule hawezi.
Hawezi.
Hebu ngoja mimi nitaandaa mazingira, nitakuwa nikipata upenyo nitakuwa nakujulisha.
Unaweza akalivuruga tu mapema kutoka nje, si ndio?
Yaani ambaye kidogo yani mapema tu anaweza akafanya hivyo.
Hata huyo
Kwa Semkumbo nawajua watoto hapa hawezi.
Wa Morogoro tu nani?
Wa Morogoro ndo huyo Juma Gwagwa.
Wa Kilosa ndio sehemu kubwa.
Semkumbo.
Basi wewe awe tafuta mtu ambaye anaweza akafanya vagi tu papo akachukua red card akatoka nje.
Basi haina shida.
Martini Kazila siko naye kwenye mfumo huo Martini.
Tayari.
Haya poa.
Kwa ondoa shaka. Kwa sasa hivi sasa tunajua tena kesho unaweza kukuta, sijajua kama atakusanya, unaweza kukuta simu atakusanya. Maana beat ambayo wamepiga tena jioni baada ya mazoezi.
Ndio beat na makocha.
Na makocha, kiongozi.
Wanasemaje?
Na simu sema kuna kama kawaida tu Kitumbo napiga piga sana watu simu, tuna habari hizo, unajua kujihami. Mtu wa vurugu sana, mtu wa fujo sana. Kesho sisi tutakusanya simu. Umeona? Sasa akamwambia sasa mimi nahisi ni mabeti tu, kwa sababu angekuwa nakusanya simu moja kwa moja nimekuwa tayari ninazo hizo taarifa. Kwa hiyo issue iko hivyo. Kwa hiyo tutulie.
Alikuwa anasema hivyo nani?
Na yupo kiongozi.
Alafu namba ya dada hujanipa unajua.
Okay, basi haina shida. Haina shida. Basi kwa sababu mwenyewe niko sina hiyo. Ila sasa inabidi nimtafute.
Haya, poa. Haya.